Mahakama ya kukabiliana na ufisadi jijini Nairobi imewapa waendesha mashtaka wiki 3 kukagua mashtaka ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.4 dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua na wengine 9. Hakimu Victor Wakumile alikubali ombi la DPP la kuahirisha kusikilizwa kwa kesi hiyo iliyopangwa kufanyika wiki hii ili kuwapa waendesha mashtaka muda wa kupitia kesi hiyo kabla ya kutoa maelekezo ya iwapo kesi hiyo itaendelea au la.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ana hadi tarehe 21 Novemba kupitia faili za kesi hiyo na kurejea mahakamani kutoa mwelekeo kuhusu kusikizwa kwa kesi hiyo. Mahakama inatarajia DPP kutoa mwelekeo iwapo naibu rais atakabiliwa na mashtaka au kesi hiyo itafutiliwa mbali kama zilivyofutiliwa mbali kesi zingine wiki jana. Waendesha mashtaka kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma wameieleza mahakama kwamba baadhi ya walioshtakiwa katika kesi hiyo wametaka afisi hiyo kuangazia upya ushahidi na mashtaka dhidi yao.
The prosecution is not ready to proceed with today's hearing.
Wakili wa naibu rais Gachagua Gibson Kimani hajapinga ombi la DPP kuangazia mashtaka dhidi yake. Naibu rais mwenyewe hakuwa mahakamani Jumatatu hii.
This matter was set to be mentioned virtually. Hearing was in fact expected to commence today. However, in view of the application by the prosecution, the court shall make no adverse orders against the accused persons who are absent today.
Naibu rais ameshtakiwa pamoja na wengine 9, Seneta wa Nyeri William Wahome Mwangi, Anduta Ruo, Julian Jahenda Makaa, Samuel Murimi, Grace Wamboi Kariuki, Lawrence Kimaru, Irene Wamboi Ndigiriri, David Ruben na kampuni kwa jina la MS Rapid Medical Supplies.
For adjournment is hereby granted, and the hearing is scheduled for 18th and 19th September 2022 stands vacated so as to facilitate a review of the matter as requested by the prosecution. The matter shall now proceed as scheduled on 21st November, 22nd November, 23rd November, 25th November. So let your clients know.
Wameshtakiwa kwa kupokea kwa njia haramu shilingi milioni 7.3 kwa kupitia akaunti tatu za benki ya Rafiki Microfinance, wakiwa na ufahamu kuwa pesa hizo zilitokana na uhalifu. Leila Mohamed, NTV.